Maisha huwa yana kawaida ya kubadilika, na kwa sababu ya watu wengi kutokujua maisha huwa yanabadilika, basi huwa katika matendo yao ambayo huwa wanayatenda, huwa wanasahau kwamba huko tunakoelekea mbele kutakuja kubana. Nilikuwa najiulizaga sana kwa nini watu wengi walikuwa wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Nimejifunza jambo hili sana. Kipindi nafanya kazi za kawaida, nilikutana na watu wa jamii tofauti tofauti, wengi wengi, na nilidhani kwamba kuna siku moja sitawahi kuja kukutana nao maisha yangu yote. Lakini baada ya muda tunakuja kukumbuka, unakuta umeenda kufanya kazi au upo katika shughuli zako za kila siku, unakutana na watu ambao uliwatendea mema miaka ya nyuma, wanakukumbuka ila wakumbuki wema ulioutendea. Nikajifunza jambo moja kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ni sentensi yenye maana na ni sentensi iliyo na nguvu ndani yake ya kumfanya mtu awe na confidence na amwamini Mungu katika mambo makubwa. Mimi ninachotaka kukwambia mwana wa Mungu, badilika. Ongea na watu vizuri, cheka na watu vizuri, wasaidie watu, utashangaa miujiza ya Mungu, Mungu atakavyokutendea. Barikiwa sana.